Yalikuwa na vitu vya tofauti, tunaelewana vizuri, kuliko dini zingine zozote. Na yalipoanza matokeo, kuna watu walikasirika wenye dini zao. Hata hapa Tanzania kuna watu walichukia kutokana na matokeo ambayo yalitokea kwa ajili ya Kipentekoste. Ndio maana mtu Mpentekoste halisi anazo nguvu. Hata mchawi anaposimama mbele ya Mpentekoste hawezi kusimama. Biblia inasema Yesu alipokuwa anapita, mapepo yalipiga kelele na kukimbia na mengine kuogopa kabisa. Kwa nini? Ni ile nguvu ipo juu yako leo, iruhusu ingie kwako. Unaposikia Mpentekoste, sio kwa ajili ya tenzi, hapana. Hata kiimba tenzi, kama kweli Upentekoste upo, mchawi hawezi kukatisha mbele yake. Hata kikohoa, mchawi hawezi kukatisha mbele yake. Mavazi yake hayaguswi na mchawi. Haleluya, haleluya! Anasema mtapokea nguvu. Kwa Pentekoste cha kwanza, wale mitume au kanisa linapokea nguvu. Si inaeleweka vizuri? Linapokea nguvu. Sikiza, hakuna nabii yoyote, unaelewa vizuri? Hakuna nabii yoyote, no. Hapo utanielewa vizuri. Hakuna waanzilishi wengi wa dini, wengi walishakufa, si ndio? Si ndio? Ila mwanzilishi wa wokovu hakufa, alifufuka. Si inaeleweka vizuri hapo? Hii mpaka na nguvu ya akili. Wote walioanzisha madini mengine yajua wao unayasikia huko, walikufa hakufufuka, na wengine wakawazika juu juu ili wafufuke, wakaliwa. Unanipata? Mbona kama watu wanaogopa? Pentekoste haogopi. Haleluya! Pentekoste haogopi, anasema jambo lililonyooka lenye ushahidi wa kimaandiko, sio wa kupapasa, wa kimaandiko. Lakini Yesu alifufuka. Haleluya! Mwanzilishi wa Pentekoste alifufuka, ndiye tunayemtumikia. Lakini wengine wa dini zingine hawakufufuka wala hawakuwaonyesha wengine mahali pa kwenda. Yesu anatuambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Lakini wakati anaondoka alituaga vizuri, ninaenda kwa Baba kuandalia makao, nilipo na ninyi ndipo mtakapokuwepo.
Makao. Amen.
Usitafute mengine, mtafute huyo ambaye atakuwa kwa Baba yake. Na amesema yeyote ambaye atakuwa na mimi nitakapokuwepo na yeye atakuwepo. Wenye nguvu. Ndio maana maandiko akasema tangu ubatizo wa Yohana, tangu ubatizo wa Yohana, unanielewa?
Amen.
Watakaorithi ufalme wa mbinguni ni wenye nguvu.
Nguvu.
Ndio nguvu ambayo naielezea leo. Kuna watu wana wiki mbili, wana wiki moja, wapo kwenye mikutano ya Kipentekoste. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie Pentekoste ina maana gani? Maana yake ni nguvu. Sijui inaeleweka. Watu wanakuambia ni kujazwa Roho Mtakatifu, sawa, lakini ni nguvu. Ilisababisha wawe majasiri, ilisababisha wasiogope kifo, ilisababisha wasiogope yoyote tofauti na Mungu, ilisababisha na macho tofauti na wengine. Angalia Petro anapomwambia Anania na Safira, anamwambia kwa nini wamdanganya Roho wa Bwana? Kitendo cha kumwambia kile alifanyaje? Unafikiri watu watetemeki? Mwanamke anakuja naye anaungama, anakuja haelewi kinachoendelea, amefika pale anaelezwa naye kadanganya. Mwanaume anamwambia unaona hao vijana bado udongo hujaisha miguuni, vile vile na wanakupeleka huko alikompeleka mume wako. Naye akafanyaje? Akaanguka, akafa. Nguvu ya Pentekoste, nguvu ya kanisa la Yesu. Ukisikia mtu anasema mimi ni Mpentekoste, sio Bwana asifiwe, no. Imo nguvu ndani yake. Hiyo nguvu inatenda kazi, hiyo nguvu inafanya kazi sawa sawa. Ni lazima ulize, Nilimwambia mtumishi mmoja, nikamwambia ukubwa wa kanisa, tofautisha ukubwa wa kanisa na wingi wa watu wa kanisani. Ni maneno mawili tofauti. Ukubwa wa kanisa ni nguvu ya Mungu inatembea ndani yao. Wingi wa watu sio shida, huo ni wingi wa watu waliohudhuria kanisani. Ila ukubwa wa kanisa ni watu wa kanisani wawe na nguvu ya Kristo, kwamba Yesu akija wanakwenda naye. Hakuna utakachokiogopa hata kimoja. Utasimama, utahubiri Injili bila kuogopa. Kama watu wa vyama vya siasa wana uwezo wa kusimama na kuongea bila kuogopa, wewe uliye na Yesu kwa nini uogope? Simama, ihubiri Injili kwa ujasiri, hakikisha ndani yako imo nguvu ya Kipentekoste. Wache kuizalisha Pentekoste. Kila anaanzisha sema mimi ni Pentekoste. Ukimchunguza, je, imo nguvu ya Kipentekoste humo? Ukiona imo, mwambie Bwana, hebu dhihirisha leo Pentekoste ni nini ndani ya kanisa lako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu mshike jirani yako mkono, asikie nguvu ya Kipentekoste mikononi mwako. Mshike mkono. Mshike jirani yako mkono. Sikiliza. Hebu soma mstari wa sura ya pili, mstari wa kwanza na wa pili na tatu, soma hapo.
Sura ya pili nitasoma.
Ndio.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio. Ndio.
Na kuja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Uvumi wa upepo wa nini? Ukienda, Mungu achilie ndani yako nguvu iendayo kasi. Haleluya.
Amen.
Hebu sema rohoni ulipo, nguvu iendayo kasi
Nguvu iendayo kasi
iwe juu yako,
iwe juu yangu,
iwe juu yako,
iwe juu yangu.
Ili uwe Mpentekoste halisi ni lazima nguvu iendayo kasi. Haijali kuna jiwe, inapita na kupenya. Haijali kuna ukuta waliojenga wanadamu, lazima uangushe huo ukuta, maana ile nguvu inaenda kasi isivyokuwa kawaida. Ni nguvu inayotembea kwa viwango. Mpaka inapoeleza hii sauti unaisikia, tayari wachawi wanatetemeka, tayari waganga wanatetemeka. Kwenye hili anga kuna nguvu inatembea, ipo nguvu inatembea kasi. Zilitokea ndimi za moto zilizogawanyika. Unaposikia nguvu iendayo kasi, upepo unaleta baraka, nguvu inakulinda